Rais Uhuru Kenyatta ya hapo jana. Wengi wao hawajaridhishwa na mikakati ambayo serikali imeweka haswa katika kuimarisha uchumi, kwani biashara zao zinazidi kuzorota kila kuchao. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alizungumza nao. Haya hapa baadhi ya maoni yao.
Naam, tuko katika soko la Mukuyu katika kaunti ya Murang'a ambapo tunapata tu maoni ya baadhi ya wafanyi biashara hapa kuhusiana na ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta punde tu alipohusia mambo kadha wa kadha ambayo serikali imeweka mikakati kuhakikisha kwamba inaendelea ama taifa la Kenya laendelea kusonga mbele. Kumbuka aliweza kuhusia mambo kadha wa kadha, mojawapo ikiwa ni afya, akiangazia swala la kiakili ambapo limekuwa likiathiri watu wengi hapa nchini. Vile vile aligusia swala la elimu ambalo ni muhimu sana kwa wananchi wengi, huku akitaja kwamba ifikapo Januari wanafunzi wote wataweza kurejea shuleni. Vile vile aligusia swala la BBI huku akiwahimiza wananchi kuweza kusapoti hili, huku akisema kwamba ataweza kutufikisha Kanani. Wacha tuweze kupata baadhi ya maoni ya wenyeji ama wafanyabiashara katika soko hili la Mukuyu. Labda tueleze jina lako na tueleze maoni yako ni yepi?
Okay, kwa majina naitwa Benson Ngugi, mi ni mfanya biashara hapa Mukuyu, na kwa maoni yangu kuhusu hao venye rais alisema kuhusu kurudi shule, sioni kama serikali imejikakamua vikamilifu kwa watoto kurudi shule, kwa sababu hata wenye tuko nao saa hii wenye wako shule hao ndio form 4 na hao wengine PP4, hata wenye wanagonjeka, the government is doing nothing about that. So na plus the infrastructure hawajatengeneza vizuri. So I think the government needs to kuongeza kwanza the infrastructure, maji kuwe juu hata shule zingine tunaona maji hakuna, mask hata venye watoto wanavaa wakienda shule, cause tunawaona they are not doing it right. So wanafaa kwanza ku educate hao kwanza watoto na the media i-educate hao watoto venye the mask zitakuwa zinavalishwa, and the government need to do something about that. So according to me, the government is not ready.
Labda swala la BBI, maoni yako ni yapi kuhusiana na yale ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusema hapo jana?
So kuhusu BBI, hiyo ni another burden they are going to add on us, cause what we are hearing, cause hatuna bado hizo vitu hazijakuja bado. So what we are hearing from the media, kuna vitu zitakuja kuongezwa, so that's an additional burden to us Kenyans. So sisi hatuko ready for that, and generally we don't know what is happening cause hizo vitabu hatuna, hazijatoka to the public. So what we are listening is what the leaders are saying, kenye tunapata kwa media. So we don't know, it's good kwanza watuleta hizo tujisomee, cause hatutaki kueducatiwa na the politicians, hao watakuja tu kutudanganya. So the best thing they're supposed to do ni to give us copies, tukuje tujisomee ndivyo tujue what is inside that. Yeah.
Je, tueleze umeridhishwa na hotuba yake Rais haswa kwa swala la kilimo? Ili eneo la Murang'a na najua ni eneo la kilimo sana sana. Je, umeridhishwa na hilo?
So kuna vitu mingi kuhusu kilimo, and generally kwangu sijaridhishwa na what the government has done so far, cause hata venye tunasikia tu kuhusu majani, hii press ni mambo mingi ni about majani, na tunaona some farmers are just uprooting, wana uproot hizo majani. So for me sijaridhishwa the way the government are doing. Whole government inafanya saa hii is giving farmers hope kwa maneno tu, but in action they are just doing contrary to that what they are saying. Yeah.
Wewe ni mfanyi biashara na uko kazi hapa. Labda tueleze biashara imekuwaje msimu huu wa corona tangu ianze, na umeonaje kama kuna mikakati ambayo umeweza kuonyeshwa na serikali inawasaidia kujikimu ama kuweza kuinua biashara zenyu?
So far biashara imeharibika kabisa, cause vitu kama hizi melon tulikuwa tunatoa mbali, unapata tunatoa huko Lamu, zingine tunatoa Uganda. So the borders zilikuwa zimefungwa by that time, but at least the regulations zimeondolewa kidogo, so biashara itainuka. We hope that biashara itainuka kidogo. Yeah.
Labda tueleze mambo ya afya. Ona kama serikali imeweka mikakati sawa sawa katika hospitali yetu.
So hapo on, yeah, there they are doing a good job. Hii disease imekuja kutuonyesha that we need to upgrade our hospitals. So hapo the government is trying there, and hata hospitali hizi tunaona hapa, at least they are improving on that. So they are doing a good job on that. Yeah.
Naam, shukrani sana. Na labda tuweze kupata maoni ya mfanyi biashara mwingine katika soko hili la Mukuyu. Kumbuka ni mojawapo wa soko kubwa zaidi katika kaunti hii ya Murang'a ambapo wengi huweza kufika hapa kufanya biashara zao. Labda habari yako leo?
Mi naitwa Lucy Waithera, lakini hotuba ya president ilikuwa mzuri sana juu kazi huku inakuwa chini sana. Sasa tungeomba watusaidie na pesa kidogo juu hii corona imetuhamisha sana. Sasa wakitupea pesa kidogo tuongeze kazi tutasikia mzuri.
Swala la shule, kama mzazi wewe, labda unaona kama limeangaziwa ya kutosha na serikali?
Masule tunasema tunaona venye watoto wako kwa nyumbani wanakaa baya sana. Tungependa watoto warudi shule kwa sababu unaona hii wakati yote hakuna kitu wanafanya.
Asante sana. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wafanyi biashara katika soko hili la Mukuyu, na shughuli tu ndio zinaanza hapa, wanaanza kujiandaa kuendelea na shughuli zao, na wameweza kutoa maoni yao huku wakiwa na matumaini kana kwamba katika siku zijazo wataweza kuweza kuimarika na hata kuenda kuweza kusonga mbele na biashara zao. Tutaendelea kupata maoni ya wafanyi biashara katika soko hili na katika kaunti hii ili tuweze kuona kana kwamba waliweza kuridhishwa na ile hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta.
Nam, asante sana mwenzangu Kimani kwa ripoti na maoni hayo. Tutaendelea kama alivyosema, si maoni pekee bali kwa taarifa nyinginezo. Mwendo wa saa 7 Michelle Ngele Odhiambo atakuwa anaingia kukujuza mengi kwenye News Desk. Mimi naitwa Lofty Matambo, nasema shukran za dhati kwa kuwa nami hadi sasa.